Karibu sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV na kukaribisha moja kwa moja kufuatiwa na taarifa hizi za kusikitisha zenye majonzi kwa ndugu na marafiki. Kiukweli taifa limepoteza mtu ambaye amesaidia kwa taifa letu, amesaidia jamii kubwa ya Watanzania kwa namna mbalimbali, lakini pia katika hali ya kiroho kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu mbalimbali pia. Namzungumzia Dr. Getrude Rwakatare. Anapenda kutoa pia pole kwa ndugu na marafiki na jamaa kufuatia kifo hiki. Najua wengi wana majonzi, wengi wana uchungu, hasa kipindi ambacho bado tuna janga la corona ambalo limeendelea pia kuitikisa dunia kupitia nchi mbalimbali, kwa watu wanafariki, wengine wakiwa wanaumwa na bado hali sio nzuri kabisa ya. Lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho anachoruhusu katika maisha yetu, maana binadamu sisi tumezaliwa kupitia kwa wazazi wetu na tuliumbwa kupitia kwa Mungu Baba mwenyewe, na hatimaye anaruhusu pia kurudi kwa udongo. Hii ni historia fupi ya Dr. Getrude Bishop Rwakatare. Alizaliwa mwaka 1950 tarehe 31 mwezi wa 12, ambapo alijiunga katika harakati za kisiasa mnamo mwaka 2017 katika uongozi wa awamu ya 4 ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mnamo mwaka 1987 Dr. Bishop Getrude Rwakatare alianzisha shule za St. Mary's International Schools. Lakini pia mwaka 1999 Bishop Getrude Rwakatare alianzisha kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God jijini Dar es Salaam. Dr. Bishop Getrude Rwakatare alipata PhD in Community Development in Christ Education katika chuo kinachotambulika New Bible Institute kilichopo nchini Chicago. Mwaka 2006 Dr. Bishop Getrude Rwakatare alifungua kituo cha watoto yatima, ambapo kituo hiko kilikuwa na watoto zaidi ya 700 na watoto hao wote alikuwa akiwasomesha shule za international. Dr. Bishop Getrude Rwakatare anakumbukwa na wengi sana, ambapo mwaka 2016 Oktoba tarehe 27 Dr. Bishop Rwakatare alijihusisha na masuala ya kijamii, ambapo aliweza kuwatoa wafungwa 43 gerezani, ambapo kati ya wafungwa hao walikuwepo kina mama wanaonyonyesha. Lakini pia Bishop Dr. Getrude Rwakatare atakumbukwa na wamama wengi sana kwa jinsi alivyowasaidia kwa kuwawezesha na mitaji midogo midogo kupitia kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Bishop Dr. Getrude Rwakatare wengi wanamfahamu kama Superwoman. Dr. Bishop Getrude Rwakatare kwa sasa tunaye tena. Huduma ya Mlima wa Moto Mikocheni B Assembly of God, shule za St. Mary International School, East Africa International School pamoja na Praise Power Radio wanalia, mioyo yao imekunjamana kwa sababu Dr. Getrude Rwakatare atakumbukwa na wengi sana katika taifa hili la Tanzania.
Kukutana.
Ya utaratibu kwa kweli kwa sasa hivi hatujaweka utaratibu wote, kwa sababu kama unavyojua Mama Rwakatare ni mbunge, alikuwa mbunge na kuna taratibu za bunge ambazo inabidi lazima tuzifuate. Kwa hiyo tunangojea kauli ya serikali kwanza kabla sisi hatujafanya kitu chochote. Kama ni swala la mazishi au swala la msiba, basi bunge ndio litatupa sisi maelekezo.
Asante sana, nikushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Amina, asante.
Amina. Msikilizaji wa 99.3 Praise Power Radio, umeweza kumsikia mzee kiongozi wa kanisa la Mlima Moto Mikocheni B Assemblies of God, mtumishi wa Mungu Meja Mari akithibitisha kifo ambacho kimetokea cha mama yetu mpendwa Bishop Dr. Getrude Rwakatare, na taratibu na utaratibu wote wa mazishi tutawataarifu wapendwa wetu, tutawataarifu taratibu wote wa mazishi ambao utakuwa umewekwa. Lakini kwa hivi sasa kutokana na angalizo la Wizara ya Afya kuepuka mikusanyiko, basi hatutakutana hapa kanisani wala hatutakutana popote pale, na utaratibu utapewa utakapo tolewa.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Haleluya! Kuna mtu ndoa yake haiwezi. Nakumbuka siku moja mama mmoja alikuwa na watoto 8, mke wa bosi. Bosi alikuwa ameenda sehemu fulani, akarudi na mwanamke mzuri. Basi mama wa watu akarudishwa nyuma kwenye houseboy quarter, akawa anakaa kule na watoto wake, akawa ndio anawapikia chakula. Akija na yule mwanamke, basi wenyewe wanakaa wanaongea sebuleni Kiingereza ni amehamishwa kwenye kitanda cha ndoa. Siku moja akasikia mama Rwakatare amekuja, nikamwambia chukua kichupa hiki cha mafuta nenda kapake, penzi likarudi. Wangapi wamewahi kutendewa miujiza kwa upako wa mafuta? Daudi alipakwa mafuta akawa mfalme. Sauli alipakwa mafuta akawa mfalme, akawa mtu mwingine. Alikuwa anasema sistahili. Na wewe pia kisha upako wa mafuta utapata cheo ambacho utasema sistahili, hiki hakinifai. Mungu atatenda jambo hata wewe mwenyewe utashangaa. Kaa karibu na waridi, Waswahili wanasema unukie. Ni kweli au uongo? Ukiwa na marafiki wabaya na wewe utakuwa mbaya. Ukiwa na marafiki wazuri na wewe utakuwa mzuri. Wazungu wanasema like father like son. Sasa mimi mzazi wako unaniona, Mungu amenipa kibali, nikienda mahali popote watu wanafurahi, nikitembea hivi watu wanasema jamani, mzazi wako ni mbunge.
Yes.
Asili yako kuongoza. Mimi si mama yako, si kiongozi. Na wewe kwa nini usichukue useme kwa upako wa mama? Mimi najua ya kwamba kila mwanadamu aliye duniani ana adui, na hata kama usingefanya lolote huna kosa. Wako watu wanaokuchukia bila sababu. Wako watu wanakuchukia tu kwa sababu umewapita. Wako watu wanaokuchukia kwa sababu labda pale ulipo wewe ndio nataka angekuwa yeye. Kuna watu wanakuchukia tu kwa sababu tukose wote. Anaweza kuwa adui yako kazini, anaweza kuwa adui yako kwenye ndoa, anaweza kuwa adui yako jirani, anakuonea wivu kwa jambo moja ama nyingine. Kaburi la kwanza duniani lililetwa na dhambi ya wivu. Na adui zako wataibika kwa jina la Yesu. Waliokuharibia wataharibika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtini ni mti ambao unazaa matunda, lakini yule mwenye shamba alipopita kwenye shamba lake akakuta mtini hauzai, akasema kuna faida gani? Sasa huu ni mwaka wa 3, huu mti umekomaa, mingine yote inazaa, lakini huu mti wangu hauzai. Shamba la mwenye shamba ni Mungu na dunia. Mtini ni wewe na mimi tuliopandwa kwenye shamba la Bwana. Mungu anasema namwangaikia nini huyu mtu? Nimempa afya, nimempa kazi, nimempa watoto, nimempa nyumba, baraka za kimwili anakimbilia. Akisikia kuna sakosi wanatoa mikopo, yeye ndio wa kwanza kwenye foleni. Mungu hakutupa nguvu ya kukimbilia kwenye vikoba tu. Mungu hakutupa nguvu ya kukimbilia kazini tu. Jitahidi na kazi ya Mungu huishabikie.